Jambo na karibu kutazama habari za uhakika na matukio kutokea hapa Kanyuka TV. Sasa ni mkoani Kigoma katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu na Nduta. Warundi ambao ni wakimbizi kutoka Burundi wameanza kupatiwa suluhisho la kudumu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo suluhisho hilo linalenga kurudishwa makwao nchini Burundi. Sasa kwa undani wa taarifa hiyo tunaungana na mwandishi wetu Halfan Rajabu kutokea kule katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu na Nduta mkoani Kigoma.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya Waziri mwenye dhamana Innocent Bashungwa Mbunge imesema ipo tayari kutoa nafasi ya wakimbizi kutoka nchi ya Burundi kufanya mahojiano na mamlaka zinazohusika ili kujua changamoto mbalimbali zinazopelekea wao kushindwa kurejea nchini kwao. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa idara ya wakimbizi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ndugu Sadi Mwakibasi katika ziara yake ya siku mbili kwa kambi za wakimbizi ya Nyarugusu wilayani Kasulu na Nduta wilayani Kibondo mkoani Kigoma, ambapo amefanya mkutano wa hadhara na wakimbizi hao. Katika hotuba yake ameeleza kuwa makubaliano hayo yamefikiwa na pande zote tatu kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Nchi ya Burundi na mashirika ya kuhudumia wakimbizi duniani ikiwemo UNHCR, na kwamba changamoto zilizosababisha wakimbie nchi yao sasa hazipo, na kuongeza kuwa zoezi la uandikishaji litahusisha wakimbizi wote wa nchi ya Burundi katika maeneo yote ya Tanzania ikiwa ni pamoja na kambi ya Nyarugusu na Nduta mkoani Kigoma.
Burundi oye! Wakimbizi oye! Na mpango wa serikali kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi, wadau wengine katika hifadhi ya ukimbizi ikiwemo na serikali ya Burundi kushughulikia ombi la muda mrefu la wakimbizi kutoka Burundi ambao wametaka kupewa haki ya kusikilizwa ili tunapotoa suluhisho la kudumu basi tuwe tunajua kwamba tunatoa suluhisho la kudumu ambalo ni endelevu. Sasa katika eneo hili tunawasisitizia ndugu zetu wakimbizi kutoka Burundi kwamba zoezi hili ni zoezi ambalo ni jumuishi, ni zoezi ambalo linalenga kutatua au kutoa ile kiu yenu, jawabu la kiu yenu ambayo mmekuwa mkiomba mara zote kwamba mpewe haki ya kusikilizwa. Kwa zoezi hili litaanza muda wowote kuanzia sasa, kwa sababu maandalizi ya msingi kwa sasa tunavyozungumza yanaendelea. Litakapokuwa tayari utakuja kufanyika uzinduzi maalum kwa ajili ya kufanya mahojiano yanayolenga kupata suluhisho la kudumu la tatizo lenu la wakimbizi. Na zoezi hili linaenda kugusa wakimbizi waliopo katika kambi zetu za wakimbizi za Nduta na Nyarugusu, wakimbizi waliopo Kigoma vijijini, wakimbizi waliopo Kigoma mjini, lakini pia wakimbizi waliopo kwenye makazi ya wakimbizi ya Ulyankulu yaliyopo Tabora, makazi ya wakimbizi ya Katavi, ya Mishamo na Katumba yaliyopo mkoani Katavi. Kwa hili zoezi litafanyika kwa uwazi zaidi na kuhakikisha kwamba nyinyi ndugu zetu wakimbizi mnapopata suluhisho la kudumu, then msirudi tena kuhangaika.
Ameeleza kuwa zoezi hilo limelenga kupata suluhisho la kudumu kwa wakimbizi ili kuwawezesha kurejea nchini kwao, ikiwa ndiyo suluhisho la kudumu kwa wakimbizi hao.
Baada ya kutafakari kwa kina, hasa yale maombi yenu ya muda mrefu mliotaka serikali iwape nafasi ya kuwasikiliza badala ya kuambia tu nenda nenda nyumbani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya mheshimiwa pia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa mbunge, ilisikia hayo maombi yenu na kutoa maelekezo. Naam, kwa sababu wakimbizi wote hapa mlipewa hadhi ya ukimbizi kwa ile tunaita kuwatambua kwa kundi au prima facie. Serikali imeelekeza yafanyike mahojiano ya kina kama mlivyoomba, kwamba tutoe haki ya msingi ya kusikilizwa. Baada ya kuwasikiliza, Sasa tuweze kutoa suluhisho la kudumu kutegemea na yale ambayo tumezungumza. Sasa suluhisho la kudumu kama nilivyosema, la kurejea halina mbadala. Suluhisho la kudumu la kwenda nchi ya tatu halitegemewi. Lakini sisi kama serikali tunataka tuelewe kila mmoja aliyetoka Burundi kwa nini anasita kurejea.
Aidha, amewaagiza wakimbizi hao kuwa makini na malezi ya watoto ili kuweza kuboresha utulivu, amani na usalama katika kambi zao, huku akiongeza kuwa msingi bora wa malezi kwa watoto ni chanzo cha kuishi kwa amani katika kujenga taifa lenye maendeleo. Pia amewataka viongozi na mashirika yanayotoa huduma katika kambi za wakimbizi kuongeza mkazo katika malezi ya watoto na kuandaa programu maalum kwa kusudi la kuboresha malezi ya watoto wakati wanapokuwa kambini.
Nimezungumzia kuhusu swala la malezi. Hakuna namna yoyote ambayo tukichezea malezi ya watoto wetu kwamba tunaweza tukategemea kupata kizazi au kupata vijana walio bora katika jamii na mwishowe kupata wazee ambao wana hekima zile ambazo tunasema hekima za wazee. Kwa sababu kama mtoto ameharibiwa tangu tumboni mwa mama yake, hauna namna ya kumbadilisha, vinginevyo unahitaji rasilimali nyingi ili kumbadilisha. Kwa hiyo badala ya kusubiri kutumia rasilimali nyingi kuwabadilisha watoto, tunahitaji kila baba, kila mama kubeba wajibu huo tangu mtoto anakuwa tumboni, mtoto anapozaliwa, anapoenda kwenye vituo vya shule na maeneo mengine, kwamba aweze kupata malezi sahihi ambayo yatamwepusha kujiingiza kwa namna yoyote katika maeneo ambayo yanaweza kuleta shida. Lakini pia kwa kufanya hivyo tunatarajia kwamba tunaweza kupata kizazi ambacho kitatuondolea tatizo kubwa la kuzalisha wakimbizi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na pengine popote. Kwa hili lazima tukubali wote, tukubaliane, tulitekeleze. Tusicheze na msingi, kwa sababu msingi ukicheza nao hakuna utakachofanikiwa. Na kwenye hili ndo maana pia nimeomba mkuu wa kambi na watoa huduma kambini na mashirika mengine waunge mkono wazo hili kusudi liingizwe kwenye programu zetu za kambini, kuhakikisha kwamba programu zote popote zinapofanyika ndani ya kambi zetu zinakuwa na element ya malezi bora ya watoto. Lengo ni kukitengeneza kizazi kilicho bora. Lengo ni kutengeneza vijana walio bora. Lengo ni kutengeneza kizazi kitakachojitenga na uovu ambao unafanywa na kizazi tulicho nacho hivi sasa, ambacho hakioni thamani ya binadamu. Kuumiza mwingine wanaona ni sehemu ya fahari yao.
Baadhi ya wakimbizi wameeleza namna walivyozipokea taarifa za kuanza kufanya mahojiano na taratibu za kuanza kujiandikisha ili kurejea nchini kwao.
Naitwa Bukeneza Parfait, naishi hapa kambi ya Nduta. Kuhusu swala kujiandikisha kurejea nyumbani, ni sahihi kwa kipindi ambacho wewe umejiamulia wewe kwenda nyumbani, na kwako wewe kama una kitu ambacho kinasababisha usirejee nyumbani, hauwezi kutaka kurejea nyumbani kwa sababu ya kitu ambacho unacho kwenye ujirani wako, labda kwenye ukoo wako. Saa nyingine unaweza kuta ukoo wako kule ulikotokea sio sahihi muda huu kwenda nyumbani, lakini kuna muda mwingine unaweza kuta kwenye ukoo uliotokea ni sahihi kabisa kurudi nyumbani na kuendelea kwenye mambo ya ulezi hapa kambini. Ulezi uko sahihi kwa sababu sisi watoto tumelelewa kwa dini, tunamjua Mungu na tunapendana pia. Ehe. Tukisikilizwa hiyo itakuwa ni sawa, kwa sababu tukisikilizwa, wapo wengi watataja mambo yao na mtawasikiliza kabisa, na tunaomba msaada hao watu ambao mwasikilize na wawasaidie kutokana na walichosema wao.
Asante kunisaidia. Mimi jewe ni mfakazi, sasa hivi ni mzee. Mimi nimelea yatima watatu.
Lakini hao kwa yatima wanakafanyia vibaya kama nikana miaka 12 mpaka sasa ni mwehu. Ninaenda kulilia kwa Purana na kila mtu namulilia, muende mtufikirie hawa na vijana wa hapa bwana uharibifu sana, bwana haribu butoto budogo, na sasa hivi kutoka kwenye sukukuu ameacha shule. Mtusaidie abapfakazi, wazee, watamakazi, tumechoka kandi tunakimbia miaka mingi na sasa na nini marakuja kuniharibu mwenye kichwa changu. Asante, munisaidie.
Kwa jina naitwa Nyonkulu Cloud. Naishi hapa kambini Nduta. Kwanza nashukuru serikali ya Tanzania kwa msaada ambayo inaendelea kutupatia sisi kama wakimbizi wa Warundi kutoka Burundi. Na nashukuru sana kwa kusikia kwamba kumekuja swala la baadaye watakuja kutusikiliza kila mtu tatizo lake ili wasikie changamoto ambayo anayo. Nawashukuru sana. Naamini wakifanya hivyo wataweza kujua ni sababu gani zinafanya wakimbizi wasitesite kurejea Burundi, na watajua mambo mengi ambayo kila mtu hapa kambini na tatizo la kila mtu hapa kambini na mashirika mbalimbali ambayo yanaendelea kutupatia msaada hapa kambini, na nachowaomba waendelee kabisa hiyo swala la kuja kusikiliza wakimbizi hapa Nduta na makambini mengine ya Warundi. Hiyo swala kabisa walifanye serious na liwe swala kabisa liwafikie wote, wasibague kila mtu, wamsikilize, wasikilize ana shida gani, ndo wataweza kujua na ni tatizo gani ambalo linamfanya asiweze kurejea nyumbani kwake. Lakini wakileta hiyo swala la kusikiliza wote, nafikiri watu watafunguka, wataelezea shida yao kwa ufanisi zaidi. Mimi wito wangu kwa vijana kwa kuhusu kurudi Burundi, kuijenga Burundi, kwanza napenda kusema kwamba mkataa kwao ni mtumwa, na nafikiri ni changamoto tu ambao kila mtu ana changamoto yake. Nafikiri wakiweza kumsikiliza na kuitatua, na naamini kwamba wataweza kurejea Burundi.